MCL Digital.
Kila ifikapo Disemba mosi, dunia huadhimisha siku ya ukimwi. Haya ni maadhimisho ya 31. Ni siku inayotumiwa na wanaharakati na wakuu wa nchi kutoa elimu kuhusu namna ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi, kupiga vita unyanyapaa na kuhimiza watu kwenda kufanya vipimo ili kufahamu hali zao. Shirika la Afya Duniani WHO linasema watu milioni 37 duniani wanaishi na maambukizi ya ukimwi, huku vijana wakiendelea kuwa hatarini zaidi kuambukizwa, hasa barani Afrika. Watu wengine milioni 22 walioambukizwa wanatumia dawa za AVR ambayo inawasaidia watu wengi sana kuendelea kuishi. Maadhimisho haya yamekuwa yakiadhimishwa tangu mnamo mwaka 1988, lengo kubwa ikiwa ni kutoa elimu kuhusu namna ya kuepuka ugonjwa huu. Woga, unyanyapaa na kupuuza ni mambo ambayo yanaendelea kuitesa dunia katika mapambano ya ugonjwa huu ambao umesababisha vifo vya mamilioni ya watu tangu mnamo mwaka 1980. Maambukizi mapya yanawaathiri idadi kubwa ya vijana walio na umri kati ya miaka 15 mpaka 25. Katika vijana watano, watatu ni vijana wa kike. Uchunguzi wa WHO umebaini kuwa asilimia 71 ya maambukizi mapya yanatokea barani Afrika, hasa eneo la Afrika Mashariki na kusini mwa bara hilo. Ili kupunguza maambukizi ya vijana, wataalamu wanapendekeza kuwa wasichana wapate nafasi ya kwenda shuleni kwa wingi, uzuiaji wa dhuluma dhidi ya wanawake, lakini pia kuongezeka kwa huduma ili kutolewa kwa elimu ya afya ya uzazi. Takwimu za WHO zinaonyesha kuwa mtu mmoja kati ya wanne hawafahamu hali yao ya HIV. Watu walioambukizwa pia wapo kwenye hatari kubwa ya kusumbuliwa na magonjwa mengine kama vile TB, na mtu mmoja kati ya watu walio na HIV hufariki dunia kwa sababu ya TB. Kuna njia nyingi mtu anaweza akapata HIV, ikiwa ni pamoja na kushiriki ngono na mtu aliyeambukizwa bila kutumia kinga, kutumia sindano au kitu chenye ncha kali kilichotumiwa na mtu aliyeambukizwa, hasa wale wanaojidunga dawa za kulevya, kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, hasa kwa kumnyonyesha, lakini pia kuingiziwa damu iliyoambukizwa na virusi vya HIV. Kuna namna nyingi za kujikinga na virusi hivi vya HIV, ikiwa ni pamoja na kutumia kinga, mpira wa kondom, kuepuka ngono hasa kwa vijana hadi kuoa au kuolewa, lakini pia ukioa au kuolewa, kuwa mwaminifu kwa mwenzi wako.
Ukioa au kuolewa, kuwa mwaminifu kwa mwenzi wako.
Subscribe MCL Digital.